Anasema katika Suratul An'am, wa minhum man yastami'u ilaika, wako watu Muhammad wanakuja kukusikiliza unapoisoma Qur'ani, lakini waja'alna ala qulubihim akinnatan, tumejaalia katika nyoyo zao kuwapo na kizibo, an yafqahuhu, wasije wakaifahamu Qur'ani. Kwa sababu gani? Wakiifahamu Qur'ani wataifanyia kejeli na istihizai. Ili wasiifanyie kejeli na istihizai, hata ikisomwa na wao wakiwepo, bado Qur'ani hawaifahamu. Wa fi adhanihim waqra, na katika masikio yao Allah subhanahu wa ta'ala ameweka vizibo ili wasiweze kufikiwa na Qur'ani, wakaifahamu, wakaifanyia kejeli na shere. Anasema hivyo subhanahu wa ta'ala. Tayib. Wa minhum, miongoni mwa uliopelekwa wewe kama mtume, man yu'minu bihi, wako watakaoiamini Qur'ani na kuifanyia kazi. Ay wa min haulai alladhina bu'ithta ilaihim, na katika hawa ambao wewe umepelekwa juu lao Muhammad, man yu'minu bihadha alquran, wako watakaoiamini Qur'ani, wayattabi'uka, na wakakufuata katika imani, wayantafi'u, na wakanufaika, bima ursilta bihi, na ule ujumbe uliotumwa uupeleke, wakanufaika na ujumbe huo. Wa minhum, lakini miongoni mwao, man la yu'minu bihi, wako ambao watafika kufa bila ya kuiamini Qur'ani na kufaidika na ujumbe uliopelekwa nao, bali yamutu ala dhalika wa yub'athu, atafufuliwa alaihi, katika msimamo huo. Tayib. Wa rabbika, na Mola wako, a'lamu bil mufsidin. Allah anasema Mola wako a'lam, wa rabbuka, na Mola wako a'lam, yeye anawajua bil mufsidina, anawajua mafisadi, anawajua wasiopenda dini. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawafanya wasiifahamu Qur'ani kwa sababu wao ni mafisadi. Ndiyo anasema katika aya nyingine Suratul Anbiya, ma yaatihim min dhikrin min rabbihim, hao mafisadi hawajiliwi wao na mawaidha kutoka kwa Mola wao, muhudathin, mapa mapya, illa stamauhu, isipokuwa mawaidha hayo wao wanayasikiliza, wahum yalabun, wanayasikiliza hali ya kuwa wanacheza, lahiyatan qulubuhum, nyoyo zao zimeghafilika kabisa na mawaidha aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Wa rabbuka, na Mola wako, a'lamu bilmufsidin, yeye anawajua mafisadi. Ay wa huwa a'lam biman yastahiqu alhidayata fayahdihi, Allah anamjua nani anayestahiki uongofu, na kwa maana hiyo Mwenyezi Mungu anampa hidaya. Wa man yastahiqu dhalala, na anamjua nani anayestahiki upotevu, fayudhilluhu, anamuacha Mwenyezi Mungu kupotea. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Anawajua akina nani watakaofaidika na Qur'ani yake, na kwa maana hiyo anawafahamisha, na anawajua akina nani wasiofaidika na Qur'ani yake, na kwa maana hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawafahamishi Qur'ani yake. Imekuja katika Suratu Muhammad, wa minhum, miongoni mwao, man yastamiu ilaika, yuko ambaye anakuja kukusikiliza Muhammad, hata idha kharaju min indika, mpaka wanapoondoka kutoka mbele zako. Qalu, wale waliokuja kukusikiliza huwa wanasema, lilladhina utul ilma, wanawambia wale waliopewa ilmu katika masahaba, madha qala anifa, kwani Muhammadi amesema nini eh? Kwani aliyoyasema yana faida gani eh? Kwani nyinyi ndiyo mmefaidika nini eh? Wanasema hivyo. Allah anasema ulaika, watu wanaokwenda madarasani alafu wasifaidike na kile kinachosomeshwa, wasikatazike na yale yaliyokatazwa, wasiamrishike yale walioamrishwa. Ulaika alladhina tabaa Allahu ala qulubihim, wajielewe kwamba watu hao Mwenyezi Mungu itakuwa amegonga muhuri wa upotevu katika nyoyo zao. Kwa nini Mungu amegonga mihuri ya upotevu? Wattabau ahawaahum, ni kwa sababu watu wenyewe wanaongozwa na matamanio yao ya nafsi. Kwa hivyo hata Qur'ani ikija kuongoza hawataki wao, wanaongozwa na matamanio ya nafsi zao. Wattabau ahawaahum, wamafata, wanafata, wamefuata matamanio yao. Kwa maana hiyo hata wanapokwenda darasani, lile litakalopingana na matamanio ya nafsi yake, basi hilo analiacha hapo hapo, yeye anaondoka na yale yanayotamani nafsi yake. Tayib, wa rabbuka a'lamu, na Mola wako yeye anamjua, a'lamu, anamfahamu, bilmufsidin, anawajua mafisadi, anawajua watu wabaya, anawajua wasiofaa kupata hidaya. Tayib, fa in kadhabuka, ikiwa Muhammad wataendelea kukukadhibisha kwamba wewe si mtume, kitabu chako cha Qur'ani hakitoki kwa Allah, bali asatirul awwalin, faqul, usigombane nao, wewe sema li amali, mimi nazo ibada ambazo nimefaradhishiwa kuzitekeleza, na kwa maana hiyo na malipo yangu nitakayoyapata kutokana na amali hizo. Wala kum amalukum, na nyinyi kwa itikadi zenu munayo amali na matendo yenu mnayoyafanya, na kwa maana hiyo mtalipwa kulingana na matendo yenu. Aiwa in kadhabuka haulai lmushrikuna, hawa washirikina wakikwambia siyo mtume, wakisema Qur'ani si kitabu cha Allah, wakidai kuwa hakuna kufufuliwa, fakul, wewe sema li jazau amali, mimi nimethibitikiwa na malipo ya amali zangu. Walakum jazau amalikum, na nyinyi mmethibitikiwa na malipo ya matendo yenu. Haqqan kana au batila, hayo matendo yakiwa ya haki au yakiwa matendo ya batil, vile utakavyofanya ndivyo utakavyolipwa mbele za Allah.
In ahsantum ahsantum li anfusikum, kama mutafanya matendo aliyoyaamrisha Allah subhana, mukayaepuka makatazo aliyoyakataza subhana, eleweni faida yake itarudi kwenu wenyewe. In ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asaatum, na kama mtakwenda kinyume mukafanya mnayoyataka nyinyi, sio aliyoyaamrisha Mwenyezi Mungu, eleweni falaha. Aelewe mtu kile atakachokifanya ndicho atakachokilipwa. In ahsantum ahsantum li anfusikum, kama itakuwa mazuri basi elewa unajifanyia mwenyewe. Haya ndiyo maelezo anayoelekezwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam awafahamishe makafiri. Fa in kadhabuka, ikiwa makafiri watakwambia wewe muongo, fakul, wewe sema, li ya amali, mimi ninayo malipo ya amali ambazo ninazitekeleza kwa amri za Mola wangu. Walakum, na nyinyi mnayo malipo yanayotokana na matendo yenu yanayoamrishwa na sheitani na nafsi zenu. Kwa hivyo kila mmoja atalipwa kutokana na kile alichokifanya. Anatuambia hivyo Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu, antum bariuna mimma a'malu, nyinyi muko mbali na yale ninayoyafanya mimi. Wa ana bariun, na mimi niko mbali sana, mimma ta'malun, kutokana na yale mnayoyafanya nyinyi. Mimi ninayoyafanya yanatokana na muongozo ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ameniamrisha nitekeleze kutokana na muongozo huo, na nyinyi mnayoyafanya yanatokana na matamanio ya nafsi zenu na sheitani. Kwa hivyo sisi ni watu wawili tulio tofauti kabisa. Antum, nyinyi washirikina, bariuna, muko mbali sana, mimma a'malu, kutokana na kile ambacho mimi ninakifanya. Wa ana bariun, na mimi niko mbali, mimma ta'malun, kutokana na kile ambacho nyinyi munakifanya. La yuakhadhu ahadun bidhambi al-akhar, kwa maana hiyo hatochukuliwa hatua mmoja yoyote yule kwa madhambi ya mtu mwingine. Hakuna atakayechukuliwa hatua kwa madhambi ya mtu mwingine. Hata unaposikia katika hadithi ya Bwana Mtume, man sanna fil islami sunnatan sayyi'a, mtu atakayeanzisha katika Uislamu jambo ambalo haliendani sambamba na Uislamu, huyo mtu atapata malipo ya hilo baya alilolianzisha, lakini vile vile atapata malipo ya kila mtu ambaye atalifanya jambo lile baada ya yeye kulianzisha. Maana yake hapo sio analipwa malipo ya watu wengine, bali analipwa hongera yake kwa kulianzisha lile jambo baya, kama anavyolipwa mwenye kuanzisha jema hongera yake kwa kulianzisha lile jambo zuri. Ndivyo anavyotuambia Allah, wanaktubu ma qaddamu, siku zote tunayaandika yale walioyatanguliza watu kuyafanya. Wanaktubu ma qaddamu wa atharahum, na zile athari walizozianzisha huku duniani wakaondoka, athari zile zikawa bado zingalipo.
Basi nazo tunawaandikia muda wa kuwa athari zile zingalipo katika dunia. Kwa hivyo utakalolianzisha lolote likiwa la kheri, utapata thawabu muda wa kuwa kheri ile duniani inaendelezwa. Na baya lolote utakalolianzisha likiwa likaendelea katika dunia, basi hivyo hivyo muda wa kuwa liko duniani, wewe utakuwa unapata fungu lako la uanzishaji. Fardhan, mabinti hawa, mtu akampata binti mdogo akafanya naye maaswi. Katika kufanya naye yale maaswi, ikawa yule binti kamuondoshea heshima yake na kamuondoshea katika njia ya maaswi. Muda wa kuwa binti yule akifanya machafu, itakuwa huyu aliyemuanzishia jambo lile na yeye anapata madhambi, usalama wake mpaka yule binti atubie, aache kufanya yale madhambi. Ijapokuwa vijana hujisifu wakajiona wao mabingwa, mimi ndiyo niliyomtia mjini yule, na yeye atakupeleka mjini Jahannam, kwa sababu wewe ndio uliomuanzishia balaa lile la maasi. Tumefahamiana, tusijisifu katika kuanzisha jambo la maasi. Hata haya mambo ya muziki, mataarabu na kadhalika, hujisifu mtu kwamba mimi fulani anaimba, fulani anaimba, fulani anaimba, wale wote wanafunzi wangu wale, basi mpaka kiyama, kama mtiririko ule wa waimbaji umetokana na yeye, aelewe miaka yote watu watakayoimba wakawa wanalewa huko, wakawa wanafanya maasi huko, yeye atakuwa anapata fungu lake kama mwalimu aliyemfundisha yule kuimba. Ili asalimike, aende akamwambie, bwana mkubwa, nilikufundisha jambo fulani, hili jambo nilikuwa sikujua, ni haramu, Mungu halitaki. Kuanzia leo mimi ninakwambia ni haramu ili jambo, usilifanye tena. Na hata kama utakapokuwa unajizungumza, mimi nimefundishwa kuimba na fulani na fulani, mimi usinitaje tena, kwa sababu